Ni mwendelezo wa habari inayomuhusu James Mwamba mwenye umri wa miaka zaidi ya 60 ambaye alikuwa shabiki wa timu ya Yanga na mkazi wa kata ya Rwamishenye iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye amepoteza maisha baada ya mechi ya Simba na Yanga, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni furaha baada ya timu yake kuibuka na ushindi. Ayo TV imempata dereva bodaboda ambaye amembeba mara ya mwisho, anasimulia hali ilivyokuwa. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Kwa majina mimi naitwa Robert Celestini Byabato, ni dereva bodaboda kwa Kagambo. Jana nilikuwa kijiweni nimepaki, mara akaja mdada anasema kuna mteja sehemu fulani njoo mpeleke. Mara nafika pale naambiwa kwamba huyu mzee mpeleke nyumbani, lakini mpeleke taratibu sababu ana shida kidogo. Sasa kipindi nampeleka huyo mteja, kawa najaribu kumdadisi kwamba mzee umekuaje, umepata homa? Akaniambia hapana mzee, kwamba kijana nina pressure imepanda. Lakini kipindi nampeleka, lakini akawa amevaa t-shirt ya Yanga, maana jana kulikuwepo na dabi ya Simba na Yanga. Baadaye ile tunampeleka, akamwambia nakupeleka maeneo gani, maana nilikuwa sijui anaishi wapi. Akaniambia nipeleke hapo Sido chini, hapa Rwamishenye kuna sehemu panaitwa Sido. Kawa nampeleka, nikampeleka taratibu, tukashuka. Baadaye tunafika, ananiambia nishushie hapa hapa kwa sababu nimekaribia nyumbani. Nikasema mzee utafika kwa sababu naona kidogo hauko vizuri, kama homa si pressure hiyo imepanda. Akasema hapa nitatembea nitafika nyumbani. Akanipa 500 ile, nikaweka mfukoni nikarudi. Ile nimekaa kijiweni, baadaye ndio kuja kupata taarifa kwamba kuna mzee fulani amefariki. Kashangaa kwanza nilishtuka sababu walioniambia jina nalijua kwamba ni mzee Mwamba, ni mpenzi wa Yanga yule mzee. Sasa kauliza mara mbili mbili, nikasema huyu mzee ambaye nimempeleka sasa hivi nimeitwa kabisa na mdada fulani, akaniambia njoo mchukue, kuna mteja lakini ana matatizo, umpeleke nyumbani. Akasema yeye amefariki. Nikasema hapana, kawa najua ni utani. Baadaye kumbe kweli nikaja kupata taarifa baada ya kuulizia watu, wakasema kweli mzee amefariki.
Ilikuwa ni sehemu gani ulipomfuata pale kwa huyo dada?
Kwa hiyo dada ni inasemekana ile nilipomtoa ni maeneo ya, ni mazingira yake, kwa sababu nasikia pale ni kama ile baa ilikuwa ni ile walipokuwa anaangalizia mpira na ile baa ni mazingira yake mwenyewe, ni jengo lake, lakini wao wanapenda sana kuja mazingira yale nini kuangalia kama ni mpira au ni nini. Kwa hiyo walioniita, yule mdada alivyoniita njoo mpeleke mteja, baada ya kufika tena mimi mwenyewe nilimuita jina, mzee Mwamba ni wewe? Akasema nipeleke nyumbani. Akasema unaumwa? Akasema najisikia siko vizuri. Baadaye nikamuuliza tatizo gani? Akasema pressure imepanda. Aliniambia pressure imepanda, alafu kuna mkaka alinipoint akasema huyu mzee mpeleke taratibu.
Na yeye uliwahi kubahatika kuangalia naye mpira, waga ni mtu wa aina gani mkiwa mnaangalia mpira?
Ukiangalia naye mpira yule mzee waga ni mzee kweli, timu yake ikiwa inacheza. Uzuri yeye ni timu ya wananchi, mwana Yanga. Timu ikiwa inacheza ya Yanga kweli wana vibe kweli, ni mwongeaji sana, afu anaongea sana sauti ya juu. Anaweza kaongea hata kama mwenye kibanda umiza, anaongea mpaka nyote mkanyamaza mkabaki kumsikiliza yeye. Mimi nahisi hilo inawezekana ile vibe la kwamba Yanga, na ukumbuke ile ilikuwa ni dabi. Na dabi huwa kuna watu sio mara moja au mara mbili, huwa mnaona hata huko kwa Mkapa watu wana pressure nini, mapenzi, timu yake ikifeli wao wanafanya hivi. Lakini sasa nahisi yeye mapenzi yalipitiliza zaidi, ile vibe na pressure na nini na ugonjwa wake aliokuwa nao labda nini ukapitiliza, ndio hivyo.